Tunahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu kutujalia kutuvusha hapo. Kwanza ni mechi yetu ya kesho dhidi ya Pamba FC. Tunahitaji kupata ushindi katika mchezo huo. Nani anaweza kutusaidia kupata ushindi huo? Ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu lazima umtumikie, na kumtumikia ni kuwaona watoto yatima kama hawa na kuwapa msaada. Anasema Mwenyezi Mungu, malipo ya wema ni wema. Kwa hiyo kama tunahitaji wema wa kupata ushindi katika mchezo wa kesho, lazima na sisi tufanye wema kwa kutoa sadaka kwa watoto hawa yatima. Kwa hilo ni ombi letu la kwanza. Tunahitaji kupata ushindi katika mchezo wa kesho, na ndio maana tumeamua kuja kutoa msaada hapa. Lakini tuna kibarua kingine kigumu tarehe 27, mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nako huko tunahitaji kupata ushindi mkubwa. Hivyo basi hatuna budi kufanya matendo mema atakayompendeza Mwenyezi Mungu ambaye atatusaidia kupata ushindi katika mchezo huu. Tunaamini kabisa kwa wingi wa watoto hawa wakinyanyua mikono yao wakatuombea dua Simba Sports Club, tutamfanya vibaya mno Pamba siku ya kesho, na tutamfanya vibaya vibaya Bravos kwenye mechi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo mpaka sasa tuko salama sana kwa sababu tumefanya yale yote ya msingi kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Niseme tu ya kwamba kesho tuna mchezo dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Mkichoka kusikiliza mniambie ndugu zangu. Hamjachoka? Kamera zenu zikijaa mseme, sababu ndo nimeanza sasa. Kesho tuna mchezo dhidi ya Pamba FC. Niseme tu kwamba ni mchezo mgumu sana, na kila mwanasimba lazima atambue kwamba kesho tuna mchezo mgumu. Sio mchezo wa kuingia kichwa kichwa hata kidogo. Hakuna ubisha kwamba tunacheza na timu ndogo sana. Timu ya Pamba ni katimu kadogo mno, ndio imepanda ligi kuu, ni katimu kachanga vibaya vibaya, lakini hatupaswi kwa namna yeyote ile kwenda kimazoea katika mchezo huo. Lazima twende katika mchezo huo tukiwa tumejidhatiti kweli kweli. Na mimi niwapongeze viongozi wa Simba mkoa wa Mwanza, wamefanya maandalizi makubwa kuanzia kwenye mapokezi na kuhakikisha kwamba wanaisimamia Simba ili iweze kupata ushindi siku ya kesho. Ni mchezo mgumu na ni mchezo muhimu sana kwetu kupata ushindi. Ni muhimu kwa sababu ushindi wa kesho utatutengenezea mazingira mazuri kuelekea mechi yetu ya tarehe 27. Tukishinda kesho tunaongeza confidence zaidi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 27, na kinyume chake inakuwa ni hivyo hivyo. Na tunahitaji kuwapa furaha watoto wa hapa Islamic Yatima Foundation, na ili kuwapa furaha manake lazima tupate ushindi katika mchezo wa kesho. Ni mchezo mgumu, Pamba na wenyewe pamoja na uchanga wao, lakini wamejipanga vizuri, na kama haitoshi wameanza ligi vibaya, lakini hivi sasa ukiangalia trend yao ya matokeo unaona kabisa kuna improvement kubwa. Wana mwalimu mzuri Minziro ambaye maisha yake yote wamekuwa ni mpira wa Tanzania, kwa hiyo anaweza akafanya chochote katika wakati wowote.